Ngowi TV, informed economists and business perspective.
Lastly, I would like to take this opportunity to officially launch Wajibu Accountability Reports for the year 2017-2018 and make a declaration that Wajibu's workshop on enhancing government revenue collection is opened. Thank you very much for your attention.
Thank you very much. A round of applause to our chief guest. Now we are going to do the launching exercise. And I would like to call upon in front, let's have one line here in front. I would like the high table to have a line here in front. And then I would like to call upon a representative from TAMISEMI to come also in front. Mheshimiwa Wabunge to come in front, and a representative from ALAT to come in front. We are going to do the launching exercise. Yeah, it's just one straight line. And then I will, the chairman has to be at the middle. Everyone will hold the report after it is being launched. Media, are you ready? Yes. Yes, we have enough reports. Zitatosha. I will be announcing the report which is being, and then everyone will take a copy of that similar report. We will launch all the three reports, and then we will give you the one, each a copy to hold as we take the photo. I think we are ready now. I would like to Mr. Kafanabo, please, to come in front. Mr. Kafanabo, please join the team in front. Thank you, sir. Thank you very much. Sasa timu yangu imekamilika. The reports are written in Kiswahili, but we will have English version later. Now we are launching the report on Mamlaka ya Serikali za Mitaa na Miradi ya Maendeleo. Makofi tafadhali wakati mheshimiwa mgeni rasmi anapokata utepe kulaunch ripoti hizo. Ripoti ya serikali za mitaa imeshakuwa launched hiyo. Yes. Tunaomba kila mmoja apate nakala ya hiyo ripoti. Naomba kila mmoja apate nakala ya ripoti hiyo. Tunaomba tuiweke hivi ili waandishi waweze kupata picha ya hiyo ripoti. Yes. Haya. Ripoti ya pili tunayokwenda kuilaunch ni ripoti ya serikali kuu na mashirika ya umma. Naomba makofi mengi tafadhali wakati mgeni rasmi anapo launch ripoti hiyo. Asante sana. Ripoti ya serikali kuu na mashirika ya umma imeshakuwa launched. Thank you very much. The report on central government has been launched and public authorities. Sasa kwenye ripoti ya tatu ambayo ni ripoti ya ufanisi. Ripoti ya ufanisi ambayo na yenyewe inakuwa launched. Tunaomba pia nakala wazipate. Jamani, makofi hayatoshi hayo. Umefanya kazi kubwa sana. Sasa tunaomba ripoti tatu. Ripoti tatu, waheshimiwa, tunaomba ripoti tatu hizo mweze kuzishika ili tuweze kupata picha ya pamoja tukiwa tumezishika ripoti hizo tatu. Nadhani kila mmoja amepata nakala tatu.
Vizuri. Jamani, naomba tuseme uwajibikaji wakati wakiwa wanapata hiyo picha. Thank you very much. Naomba tupate hiyo picha ya uwajibikaji nzuri sana hiyo. Sisi kama Wajibu tuna msemo huwa tuna slogan ambayo huwa tunaitumia. Tukisema rushwa mnasema adui wa haki. Tukisema uwajibikaji mnasema nguzo imara ya kulinda rasilimali za umma. Mmeishika hiyo? Uwajibikaji nguzo imara ya kulinda rasilimali za umma. Rushwa, rushwa, uwajibikaji. Uwajibikaji nguzo imara ya kulinda rasilimali za umma. Asante sana. Nawashukuru sana. Thank you very much, honorables. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana kwa kufanya kitendo hiki cha ripoti hizi za uwajibikaji, na tunaamini kila mmoja atakwenda sasa kufanya kazi ili kuweza kuongeza uwajibikaji.
Ngowi TV, informed economics and business perspective.